Dorothy Semu, kaimu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Leo tulikuwa tuna tukio la kuzindua baadhi ya matawi kwenye kata ya Azimio, na pia tulikuwa tuna mkutano wa ndani na mgeni wa heshima alikuwa amealikwa Maalim Seif, na polisi walitufuatilia sehemu mbalimbali na walifikia kuzuia mkutano wetu wa ndani na kutuzuia tusiendelee na shughuli yetu ya kuzindua hayo matawi. Tulikubaliana nao na tukakubaliana kwamba tuendelee na mkutano wa ndani, lakini baadaye waliendelea kutuzuia kwamba tusifanye mkutano wa ndani, na viongozi wetu walishauriana nao na kuwaelekeza wanachama kuelekea kwenye ofisi ya jimbo ambayo iko mita chache kutoka ukumbi ambao ulikuwa unategemewa kufanyia mkutano wa ndani. Na walipokuwa wanatembea kuelekea kwenye ofisi ya jimbo, baadhi ya wanachama na viongozi wa taifa walikamatwa kwa kwamba wamefanya maandamano kinyume cha sheria. Sasa hivi tulielekea kituo cha polisi cha Temeke kufuatilia wanachama wetu na viongozi ambao wametiwa nguvuni, na polisi tuliokuta hapo wametuzuia kwamba haturuhusiwi kuwepo pale wala kuwatafutia viongozi mwanasheria, na tukajaribu kutafuta namba ya RPC na kuulizia alipo. Tumefanikiwa kupata namba ya RPC, lakini msaidizi wake aliyepokea amesema RPC yuko kwenye kikao Kigamboni na atakuwepo baada ya masaa 2. Kwa sasa watuhumiwa wale walichukuliwa nafikiri kwenda kuhojiwa, lakini tunamsubiri mwanasheria afike na apate nafasi ya kuongea na wale watuhumiwa, na pia tunasubiri RPC afike na yeye atupe updates na maelezo kwa nini haya yaliyopo yametokea, kwa sababu unafahamu ni haki yetu kufanya mkutano wa ndani bila kutoa taarifa kokote. Lakini hii ni mara nyingine tena polisi wanazuia mikutano na wanadai hawana maelezo yoyote na kwamba haturuhusiwi tena kuwahoji. Hamna chochote kinachoendelea, na ndio nia ya sisi viongozi kuja kwenye kituo cha polisi ili watupe maelezo, tuone ni jinsi gani sisi tufanye ambavyo wao hawatotuzuia, tuendelee na shughuli zetu za kisiasa. Na kama unavyofahamu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama vya siasa tumekuwa na mazuio mengi. Sisi tunataka kufanya siasa na tuendelee kufungua matawi yetu na kupata wanachama na watu waendelee kufanya kazi ya siasa.
Wito wako ni upi kwa jeshi la polisi pamoja na serikali kwa ujumla?
Wito wangu kwa jeshi la polisi, kwanza wao ni walinzi wa wananchi, wasio wanatishia wananchi, na wenyewe wanatakiwa kuheshimu sheria za nchi. Vyama vya siasa vina kazi vya kueneza siasa, kutafuta wanachama na kuhakikisha kwamba majimbo na kata zao zinafanya kazi ya siasa. Kwa hiyo waheshimu hilo na wawe bega kwa bega kutulinda na kutuhakikisha tunafanya kazi zetu kama inavyohitajika.
Tunaenda kukaa ofisini, wasipate tena. Tumeshawachoka sasa.
Ni CUF ndo wanatetewa, sisi hatufanyi mikutano.